Naam, hujambo na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Bila shaka tunaangazia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kimichezo maeneo mbalimbali, na usisahau kwamba ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndio inazidi kunoga ikiwa inaelekea ukingoni, licha ya kwamba tayari bingwa ameshapatikana, lakini zitafuta timu ambazo zitashuka daraja na zile ambazo zitakuja kujulikana zitashiriki msimu ujao. Lakini nikufahamishe kwenye swala zima la bingwa kujulikana, hii leo mabingwa wa soka wa Tanzania Bara Simba Sports Club wamekabidhiwa taji lao la ubingwa 21 wa ligi kuu baada ya kutoka suluhu na Namungo FC kwenye uwanja wa Majaliwa uliopo huko Ruangwa mkoani Lindi. Simba yenyewe imecheza mchezo huo ikiwa ni sehemu tu ya kukamilisha ratiba kama ambavyo nimekufahamisha kwamba tayari ilishatoa ubingwa huo wiki moja iliyopita wakati wa mechi yao na Tanzania Prisons. Hii ni mara ya tatu mfululizo Simba inashindwa kupata ushindi kwenye mechi ya kukabidhiwa ubingwa. Msimu 2017 2018 walifungwa na Kagera Sugar, lakini msimu 2018 2019 kwenye mechi ya kukabidhiwa ubingwa Simba iliambulia sare na Mtibwa Sugar, na hii leo ikiwa ndio hiyo mara ya tatu Simba hapati ushindi kwenye mechi ya aina hii. Lakini sare hiyo haikuwanyima fursa watoto wa Msimbazi kuserebuka kwa ubingwa huo waliotolea jasho kwa takribani miezi 9 iliyopita.
Pisha njia, pisha njia, pisha njia, Simba Sports tunaingia. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, chama kubwa tunaingia. Wandugu zangu Waarabu tukutane kimataifa, wanangu Simba jamii.
Wazee wa Simba, piga kelele! Waya waya waya,
Mwenzenu huku nyumbani tayari shakinukisha, sina mpinzani, wewe ni mtani, mpira uwanjani, kikombe kiko nyumbani.
we baba Washa
Wanangu wa Simba Sports tambeni,
Simba mikono juu, wesha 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 wesha,
kamati ya roho mbaya wanangu tambeni, tambeni, Simba haina mpinzani.
washa mikono juu, washa washa.
Kwa upande wangu na kari yangu ya mpira kuchukua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba matunda na juhudi za kazi ambayo naifanya yanaonekana.
Hizi ni 3 katika 10. Next ziko 7 brothers. Next ziko 7 guys.
Kitu gani kitakuwa special kwa Simba kwenye mchezo wa Jumapili?
Entertainment football and goli nyingi. Yaani ndendende zitakuwa nyingi. Hizi kuachiana. Simuona mziki leo wote umekaa nje. Hivyo sisi hatuna akili.
Safari ilikuwa ni ngumu kwa sababu kila timu unayokutana nayo lazima iwe inataka matokeo, na shukuru Mungu sisi pamoja na timu nzima tulikuwa tumejipanga katika hilo, na kila mechi tunayocheza kwetu ilikuwa finali, ndio maana tumefanikisha kuchukua ubingwa.
Kikubwa tunataka tushinde, tunataka tushinde. Najua sio kazi rahisi, lakini tunajipanga kwa sababu hatuwezi kubali kufungwa mara mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa mechi nzuri, lakini mwisho wa siku tutahitaji lazima tupate matokeo katika game hiyo.
Na baada ya mechi hiyo Simba imetoa ratiba yake kurejea hapa Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mechi ya watani wa jadi nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kesho kwanza tuanzie kesho. Timu itaingia Dar es Salaam saa 3:30 asubuhi airport. Baada ya hapo timu itaelekea Msimbazi. Tutakwenda kumkabidhi kombe mbunge wetu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira, Mheshimiwa Zungu. Tunawaomba wana Simba wote tujae pale Msimbazi kesho asubuhi saa 3. 3:30 timu inaingia airport, direct itatembea na gari ya wazi mpaka hawa na baada ya kesho sasa ndio niulize kuhusu utopolo. Sasa hivi nashughulikia sherehe. Baada ya kesho ndio nitazungumzia utopolo. Sasa hivi kwanza.
Haji Sunday Manara huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba. Lakini upande wa pili sasa, mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison yeye ametuliza roho za mashabiki wa Yanga baada ya kuiwezesha timu hiyo kuibuka na alama 3 kwenye mechi ya ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Hivi karibuni Morrison aligonga vichwa vya habari kwa matatizo kadhaa nje ya uwanja, ikiwemo kukana mkataba na klabu hiyo pamoja na kudaiwa kwamba ametoroka kambini kiasi cha kuzua taharuki ndani ya klabu. Baada ya kukosekana kwenye mechi kadhaa za Yanga, hatimaye Bernard amerejea kikosini na hii leo kwenye mchezo huo dhidi ya Kagera, akiwa ndiye ambaye amefanikisha Yanga kupata alama 3 akifunga goli pekee na la ushindi. Ushindi huo sio tu umefanikiwa kuwapa Yanga alama hizo 3, lakini unarejesha imani kuelekea fainali, nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Simba Julai 12 mwaka huu katika uwanja wa Taifa hapa hapa Dar es Salaam. Matumaini ya Yanga yanatanguliwa na historia nzuri ya Bernard Morrison ambaye ndiye amefunga kwenye mchezo wa mwisho wa watani wa jadi.
Anaondosha Adeyum Saleh Ahmed peke yake, anadondoka Nyoso. Yikpe ametanguliziwa ndefu sasa kule Morrison ndani ya boksi. Morrison, Morrison! Ni yeye Bernard Morrison amerejea, akirejea na kucheka na nyavu.
Na kwingineko, matumaini ya kusalia kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara yanazidi kuongezeka kwa klabu ya Mbao baada ya jioni ya leo kuichapa goli 1-0 Mtibwa Sugar na kufikisha alama 35 ambazo kati ya hizo alama 12 wamezipata katika uwanja wake wa nyumbani wa CCM Kirumba tangu kurejea kwa ligi baada ya mapumziko yale ya virusi vya corona. Innocent Alois na maelezo ya kina.
Uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Mbao FC iliyoikaribisha Mtibwa Sugar kutoka Manungu mkoani Morogoro. Goli pekee katika mchezo huu ni lake Waziri Junior wa Mbao FC katika dakika 64.
Kila tunapomaliza mechi sisi kwetu, kila mechi kwetu ni finali. Nadhani mechi tatu mmeziona zilizopita zilikuwa ngumu, na leo mmeona tena Mtibwa ilikuwa ngumu zaidi. Lakini yote kwa yote tumepata matokeo mazuri. Yale malengo yetu ambayo tumejiwekea kutafuta pointi 12 nyumbani tumefanikiwa kuzipata zote.
Kubwa nasikitika tumepoteza pointi tatu muhimu katika kanda ya Ziwa. Ndio sehemu ya mchezo, lakini yote na yote mpira kiufundi haukuwa mgumu sana, ulikuwa mgumu tu kupata matokeo, lakini kiuwezo nafikiri tulikuwa tuna uwezo hata sisi kushinda. Kwa hiyo nasema goli jepesi, lakini yote na yote ndio sehemu ya mchezo, kwa hiyo huwezi sana kulaumu.
Ushindi wa nne wa klabu ya Mbao nyumbani umeongeza ari na tumaini kwa mashabiki wa klabu hiyo.
Natumaini makubwa kabisa Mbao FC itabaki kwenye ligi kuu, ambao ni timu ya Mwenyezi Mungu na ambao na imani itakaza hata kule Dar es Salaam tunakoenda kule, na imani wewe utakuwa shahidi namba moja, tutarudi na matokeo hapa.
Na imani hiyo na Mwenyezi Mungu, na nazidi kusali na nazidi kusali, nazidi kuomba. Tunabaki sisi Mbao, tunabaki.
Kambi ya mnyonge ikikosa ni uchawi, lakini ikipata ni dua na shukurani kwa aliye juu.
Saizi naona kweli Mbao wameiacha. Tumebaki tu kadhaa kadhaa ambao tunaisupport. Wanasiasa saizi wanatuangalia. Lakini Mbao ikishamaliza haikabaki, wanasiasa utawaona.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mashabiki wa timu ya Ndanda mkoani Mtwara wameanza kukatishwa tamaa na matokeo ya timu yao baada ya hii leo kupata sare bila kufungana na JKT Tanzania katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani humo. John Kasembe na taarifa zaidi.
Hali hiyo iliyojitokeza mara baada ya dakika 90 za mchezo baina ya walimakorosho hao na JKT kumalizika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara.
Wachache sana katika timu yetu hii. Mashabiki wameenda kushangilia ubingwa wa Simba. Ilikosa sana, timu inateketea. Viongozi wa mkoa, timu inateketea hii.
Lakini katika eneo moja ambalo mimi kama mshabiki sijalizika nalo ni namna timu yetu ya Ndanda ipo kwenye nafasi za mwisho, lakini namna wachezaji walivyocheza kwa kweli leo sijaona kabisa kama walikuwa wana dhamira ya dhati ya kutafuta ushindi. Hakukuwa na kujituma, hakukuwa na seriousness, lakini mwisho wa siku washabiki wameonekana kabisa wapo pamoja na timu, lakini wachezaji hawaonekani ile kero tunaoipata sisi washabiki. Lakini jitihada zetu za viongozi ambao wanajaribu kufanya kuhakikisha wachezaji wanapata mahitaji yote, kwa kweli leo wametuangusha.
Licha ya kwamba Ndanda alionekana kuutawala mchezo huo, ilishindwa kutoboa nyavu za JKT mpaka dakika 90 kumalizika. Walimu wa timu zote mbili wakanena juu ya matokeo hayo.
Naamini tumekosa nafasi nyingi na tumetengeneza nafasi nyingi, lakini kila mchezaji alikuwa na jitihada naye ya kuweza kuipatia timu yake alama tatu, lakini linapotokezea swala kama hili hatuwezi tukasema tukamlaumu, kwa sababu lengo lake ni kuitumia ile nafasi, lakini inapotokezea kukosa, na maana ni vitu vidogo tu.
Pointi moja ni kubwa, tungeikosa pia na yenyewe pengine kwenye mechi ya mwisho pengine inaweza kukushusha pointi moja au goli. Kwa hiyo sisi tunaiona ni kubwa kwetu, japo tulihitaji tatu na ndio mpira na wenzetu walikuwa wanahitaji matokeo.
Kwa mujibu wa malalamiko ya washabiki hao, pia wamewaomba uongozi wa timu na mkoa kusimamia timu yao kwa nafasi walionayo kwa sasa. Kutoka Mtwara, anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Timu ya Biashara United Mara kwa mara nyingine imetoshana nguvu ya bila kufungana na Ruvu Shooting katika uwanja kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni mwendelezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo huo unaonekana ulitawaliwa na nguvu na sio ufundi zaidi, kama ambavyo inabainishwa na makocha wa timu zote mbili, ambapo wanakiri mipango kutibuliwa.
Dakika 90 za mchezo zinakamilika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo timu ya Biashara United Mara waliokuwa wenyeji wametoshana nguvu ya bila kufungana na timu ya Ruvu Shooting kutoka kule mkoani Pwani. Lakini pia katika hali isiyokuwa ya kawaida, timu ya Ruvu Shooting wamefurahia kupata alama moja katika uwanja huu, huku timu ya Biashara kupitia kwa kocha mkuu Francis Baraza wakisikitika kupata draw katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume.
Kwanza tarudisha shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, vijana wametoka salama, ila nitasema sijafurahishwa pia, maanake matarajio yangu yalikuwa makubwa kutoka na vijana mpira hukuchezwa vile kulingana na yale maagizo yalikuwa wamewapa. Wamecheza mpira but nafikiri wenzao wa Ruvu Shooting wamekuja kwa njia mbaya, yani mpira kupiga piga tu, wamekaribu plani yetu ya game, na vijana wangu pia wamekuja mwisho wakajaribu kuingia kwa game yao, so itabidi turudi drawing board tuangalie tuweze kuona wapi tumeenda vibaya, wapi tumeenda vizuri, tuongeze. Lakini pointi hii ya leo imeniuma.
Plani yetu ilikuwa tupate points 3, kitu ambacho kimetupa uzito. Game plan ya wenzetu ilikuwa ni kutushambulia kwa mipira mirefu. Tulilazimika kuvuruga mpango kazi wetu na kuweza kujaribu kuhimili mashambulizi ya mipira mirefu ambayo wenzetu inaonekana wameifanyia mazoezi vizuri, kiasi kwamba tulilazimika na sisi kuapply mipira hiyo baadhi ya nyakati ili tuweze kushambulia. Lakini kikubwa ninachoweza kuzungumza, tumecheza ugenini, tumeweza kupata pointi moja, pointi ambayo kwetu ni kubwa, ina thamani. Tunarudi nyumbani kuangalia mechi ya nyumbani, tunafanyaje ili tupate pointi 3 tuzidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi.
Katika michezo sita waliokuwa nayo Biashara katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, imesalia michezo miwili kati ya timu ya Polisi Tanzania pamoja na timu ya Coastal kutoka kule mkoani Tanga. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Raundi ya 34 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaendelea kesho kwa mchezo mmoja kati ya Lions na Lipuli ya huko Iringa, lakini mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Nyamagana kule Mwanza, na nikufahamisha kwamba Lions yenyewe imejinasibu kulinda heshima katika uwanja wake wa nyumbani. Mwandishi wetu Innocent Alois na maelezo zaidi.
Mipango ya klabu ya Alliance kuiadhibu Lipuli ya mkoani Iringa inaendelea kwa mazoezi makali ya kulenga goli hapa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza.
Tunahitaji magoli. Tunahitaji magoli kwa maana kwamba ukiangalia kwenye how they stand tunadaiwa. Tuna minus kama 11. Sasa lazima tuwe concentrate kwenye ili eneo la umaliziaji ili tuweze kupata magoli, kwanza kupunguza ile idadi ya magoli tunayodaiwa, lakini pili ili tuweze kuweka hakika kwamba tunapopata goli tuweze kupata goli lingine na mengine, kwa sababu nafasi tunatengeneza nyingi zaidi ya 5 katika mchezo mmoja, lakini goli linalopatikana ni moja. Kwa hiyo ndio sasa tunakazania hilo ili at least ikiwezekana waweze kufanya kwa usahihi zaidi.
Kocha msaidizi Dad Gilbert anasema kufungwa nyumbani ni sawa na kuwavunjia heshima mashabiki na ameitaka Lipuli kujiandaa kisaikolojia.
Tunawaheshimu sana Lipuli, ni timu nzuri, tuko nao level moja kwa maana kwamba wote tuko ligi kuu. Tunaamini kwamba wao wanatengeneza strategy ya kuja kwamba waweze kushinda ugenini, lakini sisi pia tunasema kwamba hapana. Kwa hiyo lazima tutengeneze njia sahihi za kuweza kukabiliana na Lipuli kuweza kuwamaliza mapema.
Baadhi ya wachezaji wakiongozwa na nahodha Israel Patrick wanasema mfanano wa alama na Lipuli unawapa hamasa ya kuwafunga katika mchezo huo.
Kwa sababu ukiangalia Lipuli na sisi tunazidiana magoli tu, ila point tuko sawa sawa 37. Kwa hiyo alafu huu mchezo tuko nyumbani, kwa hiyo lazima tufanye vizuri. Hata kama Lipuli nao wapo sehemu ile, itabidi tujitahidi sisi tuwe juu yao ili tuweze kuondoka sehemu ambayo tupo. Mpira ni dakika 90, ila wajiandae tu vizuri kwa sababu mechi ni ngumu hizi.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga na Simba ambao utachezwa Julai 12 weekend hii, anasema ni muhimu sana kwao katika kuhakikisha msimu ujao na wenyewe wanapata tiketi ya kushiriki kimataifa.
Katika malengo yetu mwaka huu ni kuchukua FA, Mungu akijalia. Kwa hiyo malengo yetu tunaiandaa timu vizuri, maana tumekuja mpaka huku pia kuhakikisha kwamba timu inapata usimamizi mzuri, kwa sababu by the time tunarudi Dar es Salaam mechi itakuwa tumeshakaribia kufika. Kwa hiyo niwaombe wanachama na wapenzi wa Yanga, tuiombee Mungu timu yetu. Malengo yetu ni kuchukua FA.
Naam, ni kushukuru kwa kuungana nasi hapa katika Mshikemshike Viwanjani, kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe na kutakia usiku mwema.